Daraja la Kigongo Busisi ambalo limepatiwa jina la Daraja la Magufuli limetajwa kuwa msaada mkubwa kwa wakulima na wafugaji mkoani Geita baada ya kurahisisha usafirishaji wa bidhaa zao bila gharama yoyote. Wakulima sasa wanaweza kuvuka kutoka Kigongo hadi Busisi bila kulipia, tofauti na hapo awali walipotumia vivuko ambavyo viligharimu fedha na muda mrefu wa kusubiria. Daraja hilo limejengwa juu ya Ziwa Victoria kaskazini magharibi mwa Tanzania, likiwa sehemu muhimu ya juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuimarisha miundombinu ya usafirishaji na kuunganisha mikoa ya kanda ya Ziwa. Ujenzi wa daraja hilo umegharimu takriban shilingi bilioni 700, ukiwemo ujenzi wa daraja lenyewe pamoja na barabara unganishi kwa urefu wa takribani kilomita 3.2. Daraja la Magufuli linatajwa kuwa miongoni mwa madaraja marefu zaidi Afrika Mashariki. Sefu Rajabu Sefu, mwenyekiti wa mtaa wa Kompaundi katika halmashauri ya manispaa ya Geita, amefika katika daraja hilo na kuelezea namna ambavyo amestaajabishwa na ubora wa kazi hiyo ya kihistoria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za mchana, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Sefu Rajab Sefu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kompaundi, ni mkazi wa Geita mjini. Watu wengi sana walikuwa wanasema mama hawezi kukamilisha miradi iliyokuwa imeachwa na jemedali wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini kwa jitihada za mama na uwezo wa mama amejitahidi sana kufanya shughuli zote zilizokuwa zinatakiwa zikamilike kwa 100%. Leo tunaona daraja hili linatoa mchango mkubwa sana wa watu. Sasa hivi wakifika hawasubiri tena. Daraja hili leo linapitisha magari ya kila aina, gari za wagonjwa kama mnavyoziona hapa zinapita kwa kasi, mabasi yanapita na watu watembeao kwa miguu wanapita, hususan kwa wafanyabiashara. Daraja hili limefungua milango ya biashara Biharamulo, Bukoba, Kigoma, Kahama, Geita, Nyarugusu, Bukoli, Kakola na kwingineko Msalala.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Geita walioshuhudia daraja hilo wamesema lina mchango mkubwa kwa wakulima na wafugaji, kwani sasa wanaweza kupitisha mazao yao bila kikwazo cha ada ya kuvuka.
Anaitwa Faraji Rajab Sefu, niliyekuwa diwani wa kata ya Bukoli toka mwaka 2015 mpaka 2025. Nimefanya kazi ndani ya miaka 10. Litatoa mchango mkubwa sana hasa kuwahisha mazao yanayotoka kata ya Bukoli, lakini wagonjwa pia. Mimi pale ninacho kituo cha afya ambacho mama ameleta zaidi ya shilingi milioni 400. Lakini pia mbali na wagonjwa, mbali na mazao kama vile viazi, mahindi yatakuwa yanafika sokoni kwa wakati. Lakini pia kata ya Bukoli ni wakulima wa mazao ya mboga mboga, nyanya, matunda, lakini pia ni wakulima wakubwa sana wa mahindi na mpunga. Kwa hiyo daraja hili kwa sasa hivi unapita tushwa bila kulipa, kwanza kabisa itakuwa limesaidia. Mimi nimewahi kupitisha gari hapa malori yangu, gari moja lilikuwa limebeba mtambo wa kutengenezea barabara, nililipa zaidi ya shilingi 160,000. Lakini kwa sasa magari yanapita bure. Lakini naomba niseme tu kwamba itaongeza kipato katika kata yangu kwa wakulima, lakini na wafanyabiashara, kwa sababu sasa hivi ni bure, haulipii.
Imepunguza gharama kwa sababu ya usumbufu ya kwamba kusubiri feri. Sasa hivi tunapita tu bila shida, hata kwa miguu bila kikwazo chochote. Kwa kweli hapo tunashukuru sana kwa rais wetu kutekeleza kwa hili daraja hili.
Ninamshukuru sana rais wetu kwa kutujengea daraja. Kwanza tulikuwa tunahangaika sana kuhusiana na feri kwenye foleni, watu walikuwa wanamaliza hata siku 3 wako kwenye foleni, lakini sasa hivi limepitishika hili daraja, hatuna wasiwasi, tunapita bila shida, hakuna foleni yoyote.
Daraja la Magufuli si tu njia ya kuvuka maji, bali ni alama ya maendeleo ya uzalendo na uthubutu wa serikali ya awamu ya 5 na ya 6 katika kuleta mapinduzi ya kiuchumi kupitia uwekezaji katika miundombinu.
Huu ni urithi mkubwa aliyouacha hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa Watanzania wote, hasa wa kanda ya Ziwa Victoria.